Karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Jacob Njama, ninaishi Banana Ukonga.
Karibu sana. Ukonga.
Nilifika mahali hapa tarehe 20 mwezi uliopita,
Ndio.
na nilipokuwa natokea nyumbani nilisema nikikanyaga zile ngazi za ile madhabahu basi nipokee uponyaji wangu.
Ulisema ukikanyaga tu ngazi upokee uponyaji.
Amen. Baada nilipowekewa mkono na mtumishi,
Ndio.
baada ya ibada nilirudi nyumbani.
Ndio. Come out in the name of Jesus.
From today, by the mercy of Christ.
Kwa huruma ya Kristo.
Asante. Asante Yesu.
Unasikia nini?
Nasikia kupona kabisa.
Unasikia kupona kabisa.
Ndio. Nikakaa wastani kama wiki moja hivi na kitu, nikaamua kwenda kupima damu.
Ndio. Kupima damu.
Ndio, mara nyingi nikipima huwa damu kama zimeshuka na kuwa na 5 ama 6 ama 4.
Ndio.
Lakini nilipokaa wiki moja nilivyokwenda kupima damu ilikuwa 11.
Ndio. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Madaktari walikuwa wamekuambia nini baba?
Madaktari walikuwa wakinipiga sindano chini ya kitovu. Nimepigwa sindano kama 30.
30.
Huwa ni sindano moja kila mwezi.
Sindano moja kila mwezi.
Lakini wale mabingwa Muhimbili baadaye wakaniambia hizi sindano tulizokupiga zinatosha.
Zinatosha, tukiongeza utaharibikiwa.
Ndio. Na ile sindano bei yake ni 560,000 sindano moja.
My Lord, my Jesus.
Walivyosema hatutaendelea na hizi sindano, wakanipeleka kwa madaktari wa damu. Kule ndio ulikokuwa kila nikipima baada ya muda damu zimeshuka.
Ndio. Ndio.
Wale madaktari wasema nenda wodini tukuwekee damu. Kwa hiyo nimetumia unit 13 tangu nianze kuwekewa damu. Sasa nikawa namuuliza Mungu kwamba nitatumia damu za watu mpaka lini?
Mpaka lini?
Kitu hicho nimekifanya.
Ndio.
Lakini nilipofika mahali hapa damu zangu zimepanda.
Ulikujaje hapa baba? Nini kilikusababisha ukaja hapa?
Hapa sikushawishiwa na muumini wa hapa, isipokuwa nilikuwa napenda kuangalia TV Channel 10, ndio.
Unapenda kuangalia TV.
Nikamwona mtu mmoja ambaye alikuwa na matatizo na yanayofanana na ya kwangu akitoa ushuhuda kwamba naye kapona.
Mtu mmoja si ndio yule pale, njoo bwana. Na watu wanaonifuatilia sehemu yote hata Channel 10 wanapoona huyu amepona, akatoa ushuhuda. Huyu akasikia na yeye. Huyu ndio ulimuona akitoa ushuhuda.
Amen, yeye ndio nilikuwa nimemwona.
Anasemaje?
Na baadaye nilionyeshwa, tulipofika nje akaniambia baba utapona.
Utapona.
Ndio. Kwa hiyo niliamini, na kweli baada ya wiki moja tu kwenda kupima damu ziko 11.
Kutoka 5.
Ndio, kutoka 5.
Na haijawahi kupanda mpaka hapo.
Sijawahi kupata damu kiasi hicho, sichomi tena.
Na sindano hauchomi tena. Si umshangilie Yesu kwa makofi yako mengi sana.